Dizi, hivi wewe kunifanyia mimi hivi? Kwa nini unautesa moyo wangu? Ina maana mimi sikutoshelezi au?
Mbona sikuelewi mama? Unamaanisha nini?
Haujui ninachokimaanisha? Hivi wewe kweli kumtongoza Jojo?
Mimi? Jojo? Mimi?
Ina maana hujui kama mimi ni rafiki wa Jojo na wewe ni rafiki wa Chris. Ina maana unamsaliti rafiki yako Chris? Unanisaliti na mimi pia? Mwanamume gani wewe ambaye umekosa haya? Na kama ni kweli takuonyesha.
Jojo, kwenye ubora wako umekusanya kijiji hadi rafiki.
We tena kijiko ukome. Nimekusanya kijiji gani?
We nakwambia bwana.
Eh! Stop hapo.
Mrembo, vipi lakini nakuona unaite bwana, unakusanya kijiji au sio?
Kijiji gani mimi nilichokusanya? Tena naomba utoke. Toka bwana. Toka. Toka kijiko bwana. Toka.
Haya bwana Jojo mrembo biskani mwana cha.
Mudi yenyewe kwanza ya kufagia ishaisha hapa. Ila mudi tena kijiko kashaniharibia hapa. Kashaniharibia mudi zangu. Watu wengine bwana. Ah. Sielewi. Halo. Poa mzima? Ah, mimi nipo nyumbani, wewe uko wapi kwani? Eh, kumbe shoga yangu. Sawa mdogo wangu usijali, njoo tu. Mimi ngoja hapa natupa fagia hapa sasa hivi nakuja. Ah, nisubiri mdogo wangu nakuja sasa hivi. Haya poa.
Mama, tena labda ni nitamwambia nini Chris Mapenzi.
Chris Mapenzi, Chris Mapenzi, vipi ndugu yangu?
Poa, niambie.
Hapa leo nimekuja na kitu. Bonge la kitu bwana.
Kama kawaida yako kijiji.
Unaona mimi nakutani? Mimi naongea ukweli bwana.
Nakusikiliza.
Bwana, mimi nakwambia nimekuja shemela mpya. Skari. Leo kafika.
Shemela mpya? Unamaanisha mdogo wake Jojo?
Ndio. Exact hapo nini umefanikiwa? Yule yule. Ah, see.
Okay, nashukuru.
Ndio hivyo tu. Chris Mapenzi. Utu angalia bwana.
Poa Desi.
Oh, niambie mwanangu.
Poa, mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Poa harakati.
Fresh vipi?
Naona umechili hapa.
Ah, unajua tena. Tunakuja vitu vya nini?
Ah.
Bwana.
Ndiyo.
Ah, fresh. Nasikia mdogo wake Jojo kawasili hapa mjini.
Sijui, sina habari.
Ah, mimi nimekutana na ni Kijiko. Kaniambia kwamba mdogo wake kaingia mida hii. Anyway, tuachane naye. Ah, unakumbuka bwana jana kipi tumekaa pale kwako? Mkiwa alikuja wangu wangu nini kakukusanya. Kikweli sijaelewa. Kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu?
Ah. Oh, wanawake utaweza. Basi tu shida hapa na pale, yani shida sio shida, imekuwa gumzo.
Ah, sawa. Ila kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu, shemeji yangu wewe imekatulia sana. Anajielewa sana. Kwa tafadhali nilikuwa naomba usije ukamzingua.
Ah. Haya taisha.
Au sio? Ah, sio mbaya. Kupitia mara moja hapa, wewe tuelekee kule mtaani kwetu.
Ah, kule kati. Haina noma.
Shemu.
Oh, mambo shem.
Safi, habari?
Safi za siku.
Safi, popo.
Uko poa huko shemeji yangu?
Ah, mimi niko fresh nashukuru.
Za siku.
Ah, safi shemu.
Hata kututembelea.
Ah, mambo mengi shemeji.
Usifanye hivyo bwana.
Ah, ila nashukuru shemeji.
Karibu shemeji yangu. Uko huko nyumbani.
Kwa nyumbani kweli.
Mwenzangu wa jambo.
Ah, kama unavyojua mambo ya hapa na pale kidogo, lakini nashukuru jambo.
Basi karibu ukae. Kiti hapa.
Mzee nakaa basi shemu. Yaani mimi nimemsindikiza tu rafiki yangu hapa. Alafu mimi nageuza.
Kila baraka angalau kidogo jamani.
Yaani shemeji, siku nyingine nikija nitakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Basi naisubiri hiyo siku.
Amina.
Karibu.
Ah, shemeji.
Haya.
Ah. Mara vipi?
Nini tena? Mai. Hivi. Chakula tayari.
Wewe kama nani unaulizia habari ya chakula? Kama nani yani? Wewe vyombo vyo. Masufuria uyaone. Hujui kupika.
Hata nguo hata nguo.
Una mikono. Sasa nguo inahusiana nini? Nguo unavaa wewe. Si uende ukafue. Maji yapo, beseni lipo, afu usinichefue. Laiti ungejua unavyonichoma moyo wangu wewe kunguni wewe.
Mai. Unaenda wapi? Eh?
Wewe acha kidogo. Ndio nyumbani, karibu. Asante. Ngoja nikupe kiti.
Karibu mwa mdogo wangu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani mdogo wangu. Asante.
Nzuri.
Mama mzima yake.
Mzima.
Soko kupendeza huko.
Unafiki sasa huo. Pendeza nimependeza nini?
Au umepata kashemegi?
Muda bado. Kwa hapo unaishi na nani?
Niko mwenyewe.
Hata umepata mpwa.
Amna kwa shemegi mwenyewe una huyo mbona unapata?
Jamani, muda wote unafanya nini?
Kuna shemegi mdogo wangu. Wanaume wote wabovu tu.
Wabovu. Sema tu hujampata basi. Wabovu.
Vipi? Umekula au bado?
Hata sijala.
Basi Ngojea sasa, mimi niko shaandaa vitu vyangu hapa niingie ndani kwa korofisha, si unajua.
Ndio na nyuma hatari.
Dada yako tena kwenye mambo ya uko vizuri.
Nakujua. Haya. Mimi nasubiri hapa.
Tulia hapo mdogo wangu. Sawa?
Haya.
Nataka zote mimi mkiaje. Kazi anayo mbona? Kama kuwa sina. Ndio. Hivi ndivyo kunifanyia mimi hivi kweli? Akosa nini? Akosa nini? Asa leo kazi anayo. Oh, bwana umechelewa.
Mani. Hapo uko tila lila dada. Shashiba tena.
Dunia tena.
Ugali samaki huo.
Naweza nikusaidia kuosha?
Tulia.
Jamani, ndo mgeni au? Kwa vyombo gani vya kuosha hivyo jamani?
Hivi hivi. Tulia hapo mdogo wangu. Mdogo wangu hata usijali. Shazoea mimi hapa dada yako.
Mama mkubwa jalala.
Unajua?
Najua. Ndio misemo ya mama kila siku.
Mama anavyojua kuongea.
Ndio maana ukaamua uondoke.
Mimi sitaki shida hiyo. Angekuwa muhindi sijui ingekuwaje.
Ndo mzazi huyo.
Kama namuona huko.
Habari yako kipenzi? Habari?
Salama saizi.
Safi.
Karibu baba.
Asante. Nimekuja hapa kwa kuletea zawadi. Kamzigo kadogo ambako tutaweza kusikia kwamba kuna wageni. Sasa basi nichukue chochote kitu nikupatie.
Alikwambia kuna ugeni?
Sawa, lakini hata kama ugeni hamna, lakini naomba kuleta hii zawadi wasaidie kwa siku ya leo.
Anakufikishia ujumbe, mwambie anakufikishia ujumbe vizuri, sawa?
Lakini sijaja hivi hivi. Nikasema nije hapa na senti kidogo ambayo inaweza kuwasaidia. Alafu kuna kitu ambacho nilikuwa naomba. Nilikuwa kama utakuwa na muda baadaye, kama tuweze kukaa sehemu tukajadiliana maneno mawili matatu. Unajua siku nyingi sana umenyima nafasi ya kukaa na kuzungumza na wewe.
Usiongee sana, jua kwa na zawadi yako nzuri leo. Nzuri.
Kweli.
Kweli, kwani una shida na nini? Usijali bwana, zawadi yako nzuri.
Sawa. Ila
Usijali, uniamini. Nishakwambia moyo wangu. Niamini. Kweli nzuri hata. Kesho
Dada.
moja kwa